Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia imekuwa katika mstari wa mbele sana kutambua umuhimu wa usawa kati ya wanawake, wanaume, watoto na watu wazima katika sayansi. Hatuwezi kuacha kundi mojawapo kwa sababu makundi haya yote ni muhimu sana na kila moja linachangia kivyake katika sayansi. Lakini vile vile tumekuwa tukiweka misingi mizuri kuhakikisha kwamba wanawake wanashiriki vizuri na wanavuka vikwazo vyote vya kijamii ambavyo vimekuwa vikiwakwaza wanawake kushiriki vizuri kwenye elimu na sayansi kwa ujumla. Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wanawake ambao wanaongoza kabisa kwenye tasnia ya utafiti na teknolojia ambao wameweza kutengeneza teknolojia nzuri kabisa, kwa mfano majiko yanayotumia sola, pamoja na vitu kama applications za simu, pamoja na teknolojia kama zile dispenser za sanitary pads kwa ajili ya wanawake, ambao vinalinda haki ya wanawake, lakini vinalinda usiri na vinafanya mwanamke aweze kuaccess hizo huduma za msingi bila kuwepo na mtu wa kati. Tumeendeleza vile vile, tunaona kwamba pamoja na bidii tunayoweka bado haitoshi. Kwa hiyo tumeweka miongozo kwa mfano ya kuweza kuongeza idadi ya ushiriki na ushiriki wa wanawake katika utafiti, na tumeshapitisha mwongozo mmoja wa gender mainstreaming in R&D institutions. Lakini vile vile hapa hata sisi COSTECH, hata kwenye maandiko yetu, hata kwenye registration form tumeweza vile vile kuziweka kwa namna ambayo tunaweza kukusanya takwimu za kuonyesha ni wanawake na wanaume kiasi gani wameshiriki katika matukio mbalimbali na shughuli mbalimbali za kisayansi tunazozifanya. Historia na matukio vimethibitisha kwamba wanawake na wasichana wanaweza wazidi kushiriki kwenye sayansi, teknolojia na ubunifu.